Comfortable, raha. Huo ni mfumo ambao unaleta hiyo raha na kujisikia hiyo raha, unaitwa limbic system. Unapozaliwa mfumo huu huwa umekomaa kabisa na huwa unajiendesha tu wenyewe. Yaani huu mfumo wa limbic pindi tunapozaliwa, huu mfumo unakuwa tayari katika ubongo wako umekomaa na unajiendesha peke yake, wala hauhitaji jambo lolote kuboresha kwa sababu tayari umekomaa ndani yako. Lakini mfumo wa pili unaitwa prefrontal cortex. Prefrontal cortex, huu mfumo uko nyuma ya paji la uso. Yaani huu uko nyuma ya paji la uso na unakuongoza kufanya maamuzi mbalimbali. Na huu mfumo pia unaongoza kufanya maamuzi mbalimbali. Mfumo huu unakusaidia kujua kipi ni sawa na kipi si sawa. Kupitia mfumo huu unaweza kufanya tathmini ya kila jambo unalolifanya na ukapima madhara yake. Unapozaliwa mfumo huu unakuwa haujakomaa, unahitaji kujengwa ili uwe na nguvu. Naona kwa huu mfumo wa pili ambao ni prefrontal cortex unakuwa unategemea kufundishwa au kuwa trained ili uweze kuanza kufanya maamuzi sahihi. Unajua jambo lipi ni sawa na jambo lipi sio sawa. Kwa bila mfumo huu au bila kuwa na huu mfumo basi, au yani bila huu mfumo kufanya kazi nzuri, basi unajikuta unabaki kwenye ule mfumo wa kukupa raha, ule mfumo ambao ni limbic system. Lakini huu prefrontal cortex unakuwa haujakomaa mtu anapokuwa mdogo. Kadri unapozidi kukua, unazidi kukomaa na unaendelea kufundishwa kuamua jambo gani ni sawa kwako na jambo gani si sawa. Na kadri unavyoendelea kuendelea kujifunza, basi unaanza kukusaidia katika kufanya mambo yako mbalimbali. Na kila unapoamua kufanya jambo la muhimu, mfumo wa limbic system hukuletea kuliacha, yani kuletea hali ya kuliacha ili ufanye jambo litakalo kustarehesha na kukupa raha japo si muhimu. Kwa naona unakuta kila unapotaka kufanya jambo la muhimu au jambo la msingi kwa ajili ya maisha yako, unakuta kuna mfumo huu wa limbic system unakuletea hali ya kuliacha. Unataka uliache lile jambo ili ufanye mambo yale tu yatakayokupa raha, yatakayokufanya ujisikie vizuri. Kwa huo ndio mfumo wa limbic system. Lakini huu wa prefrontal cortex unakufanya ufanye mambo ya msingi na ya muhimu sawa sawa na unachopaswa kukifanya. Na udhaifu wa aina tano unaotokana na mfumo wa limbic kuwa na nguvu kwenye maisha yako. Kwa wale wote ambao mifumo ya limbic ina nguvu zaidi kwenye maisha yao, yani ile mifumo ya kustarehesha, kuburudisha, kuleta raha tu ina nguvu zaidi kwenye miili yao kuliko mfumo wa prefrontal cortex. Tuangalie udhaifu unaotokea kwenye maisha yao. Wa kwanza udhaifu, utakosa nidhamu ya muda. Kwa ukiwa tu umeona muda huwezi ukauzingatia, basi ujue mfumo wa limbic.